Ni usiku wa Septemba 20, 2022. Kama ambavyo unaniona hapa, nipo katika viunga vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa tumetoka kwenye mkutano wa katibu wa Bunge Nenelwa Mwihambi dhidi ya waandishi wa habari, ambapo lengo kubwa ilikuwa ni kutangaza majina ya wagombea 20 ambao wamepitishwa kugombea katika Bunge la Afrika Mashariki. Nenelwa Mwihambi ametaja idadi ya wabunge hao pamoja na majina yao, lakini akitaja vyama ambavyo vimefanikiwa kuweza kupitisha wagombea hao na kukidhi vigezo.
Mnakumbuka tulitoa taarifa kwa umma na kwa vyama mbalimbali kwamba bunge la sasa la Jumuiya ya Afrika Mashariki linamaliza uhai wake tarehe 17 Disemba mwaka huu 2022, na kwamba nchi wanachama wanatakiwa sasa wafanye uchaguzi wa kuwapata wabunge wengine siku 90 kabla ya kufika tarehe hiyo 17 Disemba. Na kwa bunge letu ikawa imepangwa kwamba uchaguzi huo tuufanye mkutano huu wa 8, specifically tarehe 22 mwezi wa 9. Na tukawaambia vyama ambavyo vinataka kuweka wagombea vifanye michakato na kutuletea majina mwisho leo tarehe 20 saa 10 kamili alasiri. Vyama ambavyo vina sifa ya kugombea ni vyama vyote vya siasa ambavyo vina uwakilishi bungeni, ambapo kwa sasa ni Chama cha Mapinduzi, Chadema, ACT Wazalendo na CUF. Hivyo ndio vina haki ya kugombea kwenye uchaguzi huo. Na nafasi zilizopo ni 9. Kila nchi mwanachama anachagua wajumbe 9. Na uchaguzi huu unaendeshwa kwa mujibu wa ibara ndogo ya kwanza ya mkataba unaoanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia na kanuni ya 15 ya kanuni zetu za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020 na nyongeza ya 3 ya kanuni hizo. Msingi wetu uko kwenye kanuni ya 15. Kanuni ya 15 inasema uchaguzi wa hao wagombea wajumbe 9 utazingatia kwa kadri inavyowezekana uwiano wa idadi ya nafasi za kila chama ambacho kinawasilishwa bungeni, lakini utazingatia jinsi na pande mbili za muungano. Kwa hiyo kanuni zimegawanya hizo nafasi 9 kwenye makundi manne. Kundi la kwanza ni wagombea wanawake. Kundi la pili ni wagombea kutoka Tanzania Zanzibar. Kundi la tatu ambao ni kundi C ni wagombea wa vyama vya walio wachache bungeni. Na kundi la mwisho ambalo ni kundi D ni la wagombea kutoka Tanzania bara. Sasa twende kwenye uwiano. Uwiano wa idadi ya kila chama bungeni ni kama ifuatavyo. Wabunge ambao wako mpaka sasa ni 392, ndio wabunge wote waliopo. Katika hao Chama cha Mapinduzi kina wabunge 365 ambayo ni sawasawa na asilimia 93.11. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kina wabunge 20 ambayo ni sawasawa na asilimia 5.10. Chama cha ACT Wazalendo kina wabunge 4 sawasawa na asilimia 1.02. Na chama cha Wananchi CUF kina wabunge 3 sawasawa na asilimia 0.77. Kwa hiyo kwenye zile nafasi zetu 9, ukitumia uwiano huu, Chama cha Mapinduzi kinapata viti 8.40 ambayo ni viti 8. Na hivi vyama vya walio wachache vinapata kiti 0.62 ambayo ni kiti kimoja. Kwa hiyo kwenye viti 9 CCM wana haki ya kupata viti 8 na vyama vya walio wachache vinapata kiti kimoja. Lakini niwaambie pia kwamba hizi kanuni zimetoa haki Kwa kila chama ambacho kina haki ya kusimamisha mgombea kinaruhusiwa kuleta wagombea watatu kwa kila nafasi ambayo iko wazi. Kwa hiyo unaleta wagombea, lakini utapata wangapi? Tunaenda kwenye kanuni ya 15 ambayo inaongelea uwiano wa idadi. Kwa hiyo mpaka kufika leo saa 10 kamili alasiri tulikuwa tumepokea jumla ya wagombea 21. ACT Wazalendo mgombea mmoja, Chama cha Mapinduzi wagombea 8 na Chama cha Wananchi CUF wagombea 12. Baada ya uchambuzi uliozingatia nafasi ya viti vilivyopo, sifa za wagombea waliopendekezwa na vyama na matakwa mengine kisheria na kanuni, nimeridhika kwamba wagombea wote wametimiza masharti ya kanuni za uchaguzi. Hata hivyo, ilipofika kwenye saa 10 kasorobo tuliletewa barua na mgombea mmoja wa CUF ambaye anaitwa Zainabu Mndolwa Amir kutoka CUF kwamba amejiondoa kwenye kugombea. Kwa hiyo nimewaidhinisha wagombea 20 waliobaki. Naomba niwatajie kulingana na makundi. Kundi A, wagombea wanawake, kuna ndugu Angela Charles Kiziga wa CCM, kuna ndugu Nadra Juma Mohamed wa CCM, kuna ndugu Shogo Richard Mlozi wa CCM, kuna ndugu Sonia Jumaa Magogo wa CUF, kuna ndugu Queen Juliet Lugembe wa CUF na ndugu Zainab Ham Abdu naye wa CUF. Group B ambalo ni la wagombea wa Tanzania Zanzibar, kuna Dr. Abdullah Hasnu Makame wa CCM, ndugu Machano Ali Machano wa CCM, ndugu Anderson Ndambo wa CUF, ndugu Husna Mohamed Abdalla wa CUF, ndugu Mohamed Habib Mnyaa wa CUF. Hilo ni kundi B, wagombea kutoka Tanzania Zanzibar. Lakini kundi C, wagombea wa vyama vya walio wachache bungeni, wako wagombea watatu. Kuna ndugu Ado Shaibu Ado wa ACT Wazalendo, ndugu Jafar Saidi Mneke wa CUF na ndugu Mashaka Khalfan Ngole wa CUF. Kundi D, wagombea wa Tanzania Bara, kuna ndugu Ansar Abubakar Kachambwa CCM, kuna ndugu James Kinyasi Millya wa CCM, Dr. Ngwaru Jumanne Maghembe wa CCM, ndugu Adui Saif Kondo wa CUF, ndugu Mohamed Msham Ngulangwa CUF na ndugu Thomas DC Malima wa CUF. Kwa hiyo hao ndo wagombea 20 ambao wamepitishwa. Kwa hiyo kama ambavyo tulikuwa tumetangaza tarehe 20 Septemba mwaka 2022 baada ya kipindi cha maswali, kama ambavyo kanuni zinanitaka, nitawasilisha majina ya hawa wagombea walioteuliwa kwa wapiga kura ambao ni waheshimiwa wabunge ili uchaguzi ufanyike kwa mujibu wa utaratibu utakaotolewa siku hiyo. Kwa hiyo kwa kumalizia, napenda kutoa shukurani kwa vyama vyote ambavyo tumeshirikiana navyo kwenye mchakato huu, lakini na nyinyi pia wanahabari kwa ushirikiano ambao mmetupa, hasa taarifa ambazo mlikuwa mnatoa kwa umma mara kwa mara, na naomba ushirikiano huu uendelee. Nashukuru. Kwa hiyo hiyo la nomination tumelimaliza, lakini baadhi yenu waliniuliza kuhusu malalamiko ya wagombea wa CUF. Tulipokea malalamiko kutoka kwa Mheshimiwa Sonia, lakini pia tukapokea malalamiko, barua ya wakili ambaye alituambia kwamba anawatetea Engineer Mnyaa pamoja na Mheshimiwa Queen, yule dada wa CUF anaitwa Queen Juliet Lugembe. Na malalamiko haya tuliyapokea kabla hata tujapata barua ya CUF kutuambia kina nani ni wagombea. Kimsingi malalamiko yao wote ni kwamba wao waligombea, walipigiwa kura Na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa la CUF. Na baada ya hapo kikaja kikao kingine cha chombo kinachoitwa Kamati ya Uongozi ya Baraza Kuu la Taifa. Hicho kikao hicho kikapindua yale maamuzi ambayo yalifanywa na Baraza Kuu la Uongozi. Kwa hiyo walivyotuletea, kama nilivyosema, ilikuwa ni kabla hatujapata hata majina kutoka kwa CUF. Kwa hiyo tuliwarejeshea kwamba hatuna hata hayo majina, kwa hiyo hatuwezi kujibu chochote kwa sasa. Kwa hiyo leo mchana CUF wametuletea barua ya hao wagombea ambao nimewatajia. Lakini kama kanuni zinavyosema, unavoleta hayo majina ya wagombea ni lazima uambatanishe na muhtasari wa vikao ambavyo viliwateua. Kwa hiyo wamewasilisha muhtasari wa kikao cha Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Tulivyopitia na wenzangu, ni kweli kulikuwa na hawa wagombea 12 wamepigiwa kura na baraza wote. Halafu Baraza Kuu likaielekeza kamati ya uongozi sasa ikae ili iwapange hao wagombea 12 kwenye magroup haya manne ambayo yapo. Kwa hiyo uchaguzi au kupitisha wagombea kulifanywa na Baraza Kuu. Lakini Baraza Kuu likatoa kazi kwa kamati ya uongozi kuwapanga sasa wale 12 kwenye yale magroup manne. Na maneno yaliyotumika ni kamati iwapange kwa kadri itakavyoona inafaa. Kwa hiyo kamati ilipewa hayo mamlaka ya kuwapanga wale wagombea 12 kwenye magroup. Sasa ili kujiridhisha, tukawasiliana na msajili wa vyama. Nadhani wote mnafahamu kwamba huyu ndo mlezi wa vyama na yeye ndo custodian wa katiba zote za vyama. Ukitaka katiba ambayo ni up to date, unakwenda kwa msajili, anazo. Kwa hiyo tukamuuliza swali moja, ni chombo gani kina mamlaka ya kupitisha wagombea kwenye hivi vyama? Na pia tukaomba nakala ya katiba ya hivi vyama vyote. Kwa hiyo akatujibu kwamba kwa upande wa CUF, chombo kenye mamlaka ya kuteua wagombea ni Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Na tukajiridhisha kwamba Baraza Kuu lilifanya hivyo. Na tukajiridhisha pia kwenye ile katiba yao, kamati ya uongozi ya Baraza Kuu ina mamlaka gani? Tukaona kwamba ina wajibu wa kufanya kazi zote ambazo inapangiwa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Kwa hiyo malalamiko yao yamekuja kama hivyo, na barua ilivyokuja tukaona wote wapo wamepangwa kwenye magroup. Kamati ilikuwa na uwezo wa kuwapanga, ilipewa hiyo mandate. Kwa hiyo kwa upande wetu tukajiridhisha kwamba kila kitu kiko in order, na ndio maana nilivyowatajia wagombea nimewatajia na hao pia waliokuwa wanalalamika.
Ripoti kutokea bungeni jijini Dodoma. Mimi ni Emmanuel Chazi, hii ni Uhondo TV.